Anavyonifuatilia utafikiri amenioa ujue.
Umepata vifaa vya mteja alivyokuagiza?
Ndiyo bosi.
Twende tumpelekee.
Lakini bosi, mi nilikuwa naona bora ukapumzika.
Lakini nini? That is not matter.
Kuna dawa alikuwa anatumia, ni dawa ambazo zinapunguza homoni za testosterone mwilini. Kwa nini siku zote hizi anafanya hivyo? Why? Why, Rebecca? Siku zote hizi mimi nahangaika. Why? Ndio kinachoniumiza, Rebecca. Almost 5 years now. Nahangaika, Rebecca. You know that, yeah?
Hakikisha unamfuatilia, usimwache hata nukta. Anapotoa mguu wake na wewe unaweka mguu wako.
Monica! Monica, najua unanisikia nikikufuata huko juu. Monica!
Nini makelele asubuhi yote watu tumelala? Unasemaje?
Unaanza dharau sasa hivi, si ndio? Akitoka brother Daniel, nafuata mimi, unafuata wewe. Kwa mimi na mamlaka yoyote juu yako, unanielewa? Hii tabia yako uliyoanza sasa hivi mimi sijaipenda kabisa. Yaani sijaipenda kabisa yani. Napoongea niangalie afu nisikilize kwa makini. Yaani tabia uliyoanza sasa hivi mimi sijaipenda afu nimekumind. Yaani unaweza ukawa unalewa tu kipumbavu pumbavu bila sababu na si tunapigiwa simu tunaambia yupo huku kalewa, sijui kazima kabisa. Yaani mama anatoka anakuja anakuchukua anakurudisha nyumbani. Hivi unaleta picha gani? Unatengeneza picha gani? Mimi najua maza mnakaa tu mnaongea tu mnaongea juu juu yanaisha. Mimi nitakuvunja hata nitakupiga zaidi ya jana nilivyokupiga. Nitakuja nikutoe meno. Alafu sijui hao wanakupa jeuri ya wewe kulewa, sijui watakuangalia kwa sura gani. Angalia kama leo hujaenda kazini kwa sababu gani? Eh? Hivi kwa nini haulewi hata baa za mbali huko? Unaona raha kulewa baa za karibu hizi kwamba ukilewa ukizima utajua tu watakuja nyumbani pale wataita, nitakuja kubebwa, nitalala, nitaamka, maisha yataendelea. Unataka kutuzalilisha, si ndio? Unajua tushakuwa watu wazima, inabidi tufanye vitu ambavyo vinatumia akili. Wewe unajua hapa mapicha picha unaendelea humu ndani unayaona, afu bado nawe unajua unatuletea mapicha picha ambayo sisi hatuelewi. Monica, mimi nitakuja nikuzibue. Najua Maza au Dinga hawezi wakakuchapa. Mimi nitakukamata na kuvunja yani. Yaani usije kaomba nikija nikakukamata tena. Unanielewa ninachozungumza? Nitolee macho hiyo. Unaenda?
Mtufu maliza. Ah, mama.
Nakwambia kwamba ninapokuwa nje nataka kufanya kazi kwa utulivu. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Mume wangu, kitu ambacho nataka kukuambia ni cha muhimu kuliko hicho unachokifanya.
Sasa hivi kuna mtu yuko jela huko ana kesi ya mauaji, anategemea kesho mimi niende nikamtetee mahakamani.
Come on, baby. I'm pregnant. Look.
Mimi nataka tu niambie mama kwamba tatizo ni nini, kwa sababu mimi natarajia wewe ni faraja katika maisha yangu, wewe ni mshauri katika ndoa yangu, lakini mbona imekuwa tofauti? Hebu niambie tatizo liko wapi, au mimi nifanye nini? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Mwenzangu analalamika, mimi mama nimeridhia, yule ndo mke wangu, na masuala mengine yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa unataka tuishi mimi nifanye nini?
Ina maana wewe tatizo ulioni? Nakuuliza Daniel, tatizo ulioni?
Nisingekuja kukuuliza. Nisingekuja kukuuliza mama. Laiti ningejua ni tatizo, ni mimi au ni mwenzangu, nisingekuja kukuuliza mama. Ndio maana wewe kama mama yangu, mtu mzima, una experience. Nifate nieleze au tuite wawili tuambie wanangu kuna 1 2 3. Mimi nashindwa kuelewa mama. Yaani unapeleka vitu ndivyo sivyo mamangu. Eh?
Kwani Rebeka amekwambiaje? Maana naona kuona unakuja umewaka.
Ni kwa sababu naendelea kukosa amani kwenye ndoa yangu. Naendelea kukosa furaha kwenye ndoa yangu. Mimi nimekubaliana na lolote lile litakalotokea. Sasa unataka mimi nifanyeje mama?
Umekubaliana? Yaani unaongea tu kabisa umekubaliana na lolote lililotokea. Umekubaliana na staili ya mke wako ya kutoa mimba? Ndio hiyo uliyokubaliana nayo.
Mama, una uhakika na hicho unachokiongea?
Ningekuwa sina uhakika nisingeongea. Na ndio maana unakumbuka hata kipindi kile nimekuja nyumbani kwako nimekwambiaje? Nahitaji wajukuu. Na ni kwa sababu nishapata tetesi kwamba mkeo anatoa mimba.
Mama, sio kila utakachoambiwa kinaweza ikawa ni kweli. Una uhakika gani umemshuhudia akifanya hivyo au una ushahidi wowote wa aina gani mama? Angalia, utakuja kuweka ndoa yangu katika matata.
Ngoja nikuulize swali.
Utaweka ndoa yangu mashakani mama.
Unajua ni
Please.
Mama, mimi nakuheshimu sana, lakini nakuomba tafadhali usiingilie ndoa yangu mama.
Siwezi kukuacha sikuingilia ndoa yako kwa sababu ninachohitaji bado sijakipata.
Mama,
Kuna nini mbona hivyo? Sio kaka yako, si kachanganyikiwa. Eh?
Wamegombana tena na Rebeka.
Ah. Kaenda kwa Rebeka si kamjaza maneno gani anakuja hapa yani yuko juu juu tu.
Kwa hiyo amekuja hapa anakufokea au imekuwa?
Kaja kunifokea au si nimeenda kuongea maneno gani na mke wake? Mimi mke wake nimemwambia ukweli. Eh? Anakufokeaje sasa?
Naomba mnisikilize. Nyinyi ni wadogo zangu, mnajua. Mimi nimewatangulia kuliona jua. Na hapa nilipofikia ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa binadamu yoyote. Sitaki kuhatarisha ndoa yangu kama mlivyonifanyia mwanzoni. Sipo tayari. Sipo tayari. Kaeni mbali na ndoa yangu. Kaeni mbali na ndoa yangu.
Mwanangu Daniel sio bure wewe. Huyu kakako sio bure. Huyu Rebeka atakuwa ameshamgeuza zuzu.
Kwa Rebeka ndo kamshika masikio kiasi hicho, si ndio? Mpaka anakuja hapa anakufokea, anatamba nini, si ndio?
Mama huyu kalogwa, mimi nakwambia. Daniel kalogwa. Haiwezekani. Yule demu mshenza. Unaenda wapi sasa? Watoto wako na matatizo gani kwani?
Unasemaje?
Brother, sikia nikwambie. Yule ni mama yako na sisi ni wadogo zako. Unaelewa? Kwa unapokuja nyumbani kuna namna ambayo unatakiwa ukae uongee na Maza, umuelekeze. Haijalishi amekosea kitu gani, haijalishi amekufanyia nini. Kuna namna ya kuongea naye vizuri akakuelewa. Alafu pia sisi ni wadogo zako. Kama tumezingua sehemu yote ambayo nimekosea, nimefanya, kuna namna ya kukaa chini na mimi ukanieleza nikakuelewa. Ukiniangalia mimi mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Huwezi kaja mimi ukanifokea kama unamfokea mwanamke wako yani. Alafu huwezi kaja ukamfokea Maza kama unamfokea mwanamke wako. Maza hana mbadala na mtu yoyote, wala sisi wadogo zako hatuna mbadala na mtu yoyote. Lakini yule demu tu ana mbadala na mtu yoyote. Mimi ninavyokujua ushakuwa na wanawake wengi. Wako wapi sasa hivi? Kwa hata yule Rebeka anaweza tu akapotea.
Sio demu. Unanielewa? Mke wangu hawezi kuwa demu. Namheshimu na nampenda. So if you don't have anything to say, just leave.
Wewe chizi, yani like kweli nilikuwa sielewa.
Ulikuwa hujaelewa mwanzo.
Aha.
Yaani sijui hata nianzie wapi. Serious.
Yaani unanizingua unajua kwa sababu you are so bubbly leo. Yani you are bubbly mpaka imepitiliza. Alafu tell me what it is you don't want. Mimi nitakasirika.
No, no, no. Huwezi kukasirika. Hata ukikasirika nachokwambia utafurahi tu. Anyway, na vitu viwili kwanza.
Umeona sasa umeanza tena.
Listen.
Just tell me what is it?
Calm down basi.
I can't calm down. Umenisumbua almost half an hour sasa hivi tunaenda. Seriously. Drink round ya pili. Seriously. Naenda zangu jikoni kupika.
Okay.
Naenda zangu jikoni kupika.
Unajua umenianza muda mrefu kwanza, kwa nini leo hutaki pombe? Kwa nini sijui hivi? Nini?
Why?
Anyway, nina good news. Nina bad news.
Kuna nini?
Nianze na kipi?
Una good news na una bad news. Nishakuwa tense, hebu tuanze na good news kwanza ili ni calm down afu ndo uje unifunike na bad news zako. Okay, let's start with the good news.
Okay, the good news. Nimekwambia sitaki pombe. Usinipe sijui nini.
Yeah.
I'm pregnant.
What did you say? What did you say? You're pregnant. Oh my God, look at you. I'm so happy. Oh, I'm so happy. Mungu amesikia kilio changu. Hey, don't cry. We should be happy. By the way, cheers. Cheers, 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 cheers. Jamani. Nini? Tupike. Tufanye. I'm so happy for you. I hope so. But I'm happy for you.
Thank you, babe.
I'm so happy for you.
Thank you so much.
You're gonna make the best mom in the world. Trust me.
Thank you.
Hey.
Na wewe usikate tamaa. Okay? Mungu yupo.
It's true, ni kweli. But wait. How did you manage to get pregnant? Umepataje ujauzito na mume wako alikuwa anatumia zile dawa? How did this happen?
And maybe that the bad news.
What is it? Talk to me.
The bad news ambayo nilikwambia. Nilimfanyia treatment bila yeye kujua.
Oh, that's a good news. It's not a bad news.
Haamini kama hii mimba ni ya kwake. Kwa sababu yeye anaamini bado dawa zake zinafanya kazi. Na sitaki ajue kama nimemtibu.
How did you treat him?
Ilikuwa ngumu. Lakini niliweza.
Yani ulimtibuje pasipo yeye kujua? How did you do it without him noticing it?
Nilikuwa namtibu kwa kutumia juice. Nilikuwa namwekea dawa kwenye juice anakunywa kila siku. Ndio imesaidia. Sijaamini.
It will be over soon. It will go away soon. Hakuna kitu kinadumu milele. Sawa? It's just a matter of time, okay? Calm down. Tutapata a way kusolve. Sawa?
Thank you.
Don't cry. Don't stress yourself. You have a baby.
Yeah.
You should be happy for your baby.
I'm happy.
That's the most important thing kwa sasa. Sawa?
Yeah, sure.
Acha kujifrustrate.
Just pray for me.
Don't. Hey, we're in this together, remember? Siwezi kuacha kukuombea. Never. Okay. Ipo siku ataamini.
Yeah, sure. I hope so.
Give him time. I know what to do.
Mm-hmm.
I'll stay tupike. Sawa?
Mm-hmm.
Afterwards, wakati tunakula au tukishamaliza, we'll go and Google the names.
Mm-hmm.
Alafu tuchague majina mawili makubwa. Mama wa ubatizo nipo, sitaki. We, mama wa ubatizo nipo. So, tuchague majina mawili. Kama kakiume kataitwa nani na kama kakike kataitwa nani.
Mm-hmm. Seriously?
Yes, very serious. Twende jikoni. Twende jikoni, twende, twende. Au bed rest.
Oh yeah. No, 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 no.
So, no.
Let's go.
Una hamu ya kula nini?
Okay. Come on.
Wait. Supu.
Mm-mm.
Unataka udongo, ndimu, mkaa, dagaa?
Daga, daga. Yeah.
Unafika usiku usiku unaanza kuchungulia kila sehemu.
Unapoendelea kunificha nitaenda kukabidhi polisi au nitakukabidhi kwa Mr. Kambona.
Hutaki kutoa ushirikiano, hiyo ndio dawa yako.
Naitwa Patrick Makumeo. Mimi nilikuwa bondia mstaafu.
Unajua kwa wakati ule nilikuwa na stress ndio zilonipelekea kukupenda wewe, ila kimoyoni sikukupenda, nilikutamani.
Hizo dharau. Yaani mimi naongea nao unaingia kwenye gari. Yaani unaumia na mwanaume ambaye wala hata hana habari na wewe.